Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ili kuna subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupende kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa hili usije kwa taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza kutoka au kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mwalimu matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28. Hapa nazungumzia Yanga ambayo inaongozwa na Engineer Hersi ambaye pale anasimama kama rais wa timu nzima ya Yanga. Kumbuka bado inafanya vizuri kweli, hata msimu uliopita imezidi kujizoelea umaarufu mkubwa na wengi mashabiki wamekuwa wakikingia mgongo kila kukicha. Sasa hivi kauli mbiu kubwa kabisa katika upande mzima wa Yanga, hapa naizungumzia kauli mbiu ya siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kauli mbiu ya kwanza kabisa alitoa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Alisema hivi, akasema iwe jua iwe mvua. Sasa kwa muunganiko, lakini pia kwa msemo mpya kabisa ambao umejaribu kujizalisha mara nyingine, hapa namzungumzia afisa habari wa timu ya Yanga, hapa namzungumzia Ali Kamwe, na akaongezea akasema tutawapiga kama ngoma, kwa maana Al Hilal wa Sudan hawatochomoka, wataondoka kwao na zero na virio vya kukata na shoka. Sasa jana tumeshakwisha kutamatisha mchezo kati ya Ruvu Shoot FC dhidi ya Yanga katika ishu kubwa ya ligi kuu. Lakini pia kumbuka ligi kuu yote kwa yote inaongozwa na rais wa Tff, hapa namzungumzia Wallace Karia. Wallace Karia amezidi sana kupoa kwa siku mitatu kutokana na ishu kubwa ya hapa na pale, lakini pia kikazi, lakini pia mambo yanazidi kwenda na kuhappen this time, kwa sababu mpira wetu umezidi kukinga mgongo na mashabiki wenyewe wenyewe. Kwa hapa Tanzania inaongoza, yani mpira ambao mpira yote Tanzania inaongozwa na mtu mmoja tu ambaye ni chama kimoja tu, hapa naizungumzia Tff. Tff ni kama serikali, lakini pia kwa upande wa Afrika naizungumzia Caf, lakini pia kwa Tanzania inaongoza Tff, inaongozwa na ndugu yetu hapa namzungumzia Wallace Karia, lakini pia upande wa Afrika inaongozwa na rais wa Afrika upande wa Caf namzungumzia Patrick Motsepe, lakini pia duniani hapa naizungumzia FIFA. Mambo ni makubwa kweli kweli. Leo wamejaribu kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua gumzo na Tff wamejaribu kuongea yao ya moyoni. Mkitaka kujua yao ya moyoni ni yapi kuhusu masuala mazima ya kuisifia Yanga, basi hakikisha kwamba umemshtua babu, umemshtua bibi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, uambie now screen protector yupo on air. Kisha kwamba umebonyeza maandishi mekundu ili kupata habari hii ambayo yenye ukweli takriban 100%. Sasa tuende kazi. Sasa leo bwana, kupitia katika Instagram yao wamejaribu kuliwakilisha ili hapa anapozungumzia Wallace Karia amesema kwamba amewapongeza Yanga kwa kuwa ni moja kati ya timu bora, ni moja kati ya timu ambayo imeonyesha mabadiliko makubwa, kwa sababu ukijaribu kufuatilia the way timu ya Yanga ina ugomvi mkubwa sana na Tff, kwa sababu hii ni mara baada ya kumfukuza msemaji wao, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kwa sababu kumbuka sasa hivi Haji Sunday Manara anatumikia kifungo chake kizito kwelikweli, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Haji Sunday Manara anatumikia kifungo cha miaka 2 kuto kujihusisha na soka la Tanzania ama soka la nje Tanzania, lakini pia asisifie chochote Yanga. Lakini mbali na hapo amepewa faini ya shilingi milioni 10. Hii ni mara baada ya kupunguziwa faini ambayo mwanzo ilikuwa ni shilingi milioni 20. Mambo ni makubwa kwelikweli, mambo yanazidi kuhappen. Na jana msimamo wa ligi inaonyesha wazi kwamba mtu wa kwanza kwa maana katika chati ile pale anaongoza timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nazungumzia Yanga ndio inaongoza katika swala zima la kuonesha upeo wao katika swala zima la mpira, huku kijana wetu namzungumzia Mayele naye amezidi sana kupiga mwingi, lakini pia kwa siku ya jana Mtoto Fei, mtoto wa Zanzibari amejifungia goli lake la kwanza kabisa katika hatua nzima ya kupiga kichwa kizito kweli kweli, lakini pia pasi hiyo ilitoka moja kwa moja kwa Tuisila TK Master ambaye imesemekana wazi kwamba ni mchezaji ambao usajili wake ulisuasua kweli, lakini pia ameingia sasa, amesharudi kambini na kuhakikisha kwamba anamfurahisha kweli kocha Nabi. Jana ile cross mimi niliona by the way, lakini pia akaidaka pale kiungo mtoto Feitoto kutoka Zanzibar akaipush moja kwa moja kwenye goli la upande wa Ruvu Shooting. Tulikuwa pale wana wa Sport tulikuwa pale kwa ajili ya kukupa habari hizi ambazo ni ukweli takriban 100%. Licha kwamba hivyo, lakini pia hapa namzungumzia captain wao Mwamnyeto, naye alipata matatizo kweli kweli ambayo alizua maswali mengi sana. Wengi wametamani kujua labda matatizo haya yalikaaje. Sasa mimi nakujuza ili hapa. Mimi Mwamnyeto alikuwa anauguza ndugu zake, of course mama yake alikuwa anaumwa sana, ndio maana kama kuna kipindi fulani alikuwa haingii kwenye mpira kwa ajili ya wazazi wake anaumwa. So akazungumza na kocha Nabi na sisi Rich Sport tulikuwa pale, akazungumza nao akasema kwamba akae likizo kidogo kwa ajili ya kutokujihusisha na mpira. Sasa jana akarejea na akarejea na nguvu mpya. Yeye kama captain ameonyesha umaridadi wake, anaonyesha kwamba hawezi kushindwa kwa lolote, na jana akajifungia goli lake la pili. Basi vurugu mechi zilikuwa nyingi sana, of course watu walienjoy kwa sababu licha kwamba kuto kuwepo Aziz Ki, lakini pia walionyesha umaridadi kama wenyewe. Yanga imezaliwa mwaka 1935 na moja kati ya timu ambayo ni kongwe hapa Tanzania. Sasa TFF ndivyo ambavyo wamesifia kuwa Yanga ndiyo timu bora kuliko timu zote hapa Tanzania. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa michezo, lakini pia mwana spoti kama mwana upande wa Rich Sport? Na check comment yako na mimi nitakuja kuijibu. Wengi wanapenda kuniita Screen Protector, basi weka mashabiki yangu kuanzia leo comment hapo chini niite Screen Protector, mbabe wa babe. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi. Bye bye.